Mtibwa Sugar katika mazonge mazonge yale ya NBC Premier League katika nafasi ambayo sio salama kabisa kwao, wakiwakaribisha Kagera Sugar katika mchezo ambao bila shaka utaamua alama tatu zinakwenda wapi. Nafasi ya 14 wakishinda michezo 7, Mtibwa Sugar sare 8 na kupoteza michezo 13, alama zao ni 29. Huko katika michezo mitano iliyopita hawajashinda hata mchezo mmoja. Katika michezo mitano iliyopita wakishinda michezo miwili na kupoteza mitatu, lakini wakifunga mabao 23. Mwamuzi wakati akiwa ni Kefa Kayombo kutoka Mbeya. Ikumbukwe michezo minane inapigwa leo NBC Premier League, ikibakisha raundi moja tu ya mkono Lala Buriani msimu wa 2022-2023 wa NBC Premier League. Picha kama ambavyo inaonekana iko angavu kweli kweli, tayari kusubiri, bila kumsahau Vitalisy Jimrod Mayanga. Timaki Maxime huyo kocha wa Kagera Sugar, benchi zima la Kagera akiwa anaonekana pia Juma Kaseja, waandamizi katika soka la Tanzania. Eric Mwijage, Datus Peter Alex weka moja ndani, kuna nafasi huku, mpira unakwenda nje, anapoteza ile nafasi Kagera Sugar. Jaribu kupambana pambana, iko pale chini, ni foul kuelekezwa Mtibwa Sugar. Mpira unakwenda kuchezwa kuelekezwa lango, aliwekwa chini Mbaraka Yusuf Abeid. Abeid Charles kwenda kubatiza ukuta ule, unakataa. Nyangi weka mpira moja ndani kwa sasa, nafasi aliteleza, unaweza kusema hawakuwa vizuri. Haya, wanajaribu kuingia ndani huku, weka mpira moja mrefu ndani, anagongwa kichwa, kamata mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Jaribio zuri ukiwa unafanya Mtibwa Sugar. Lada Kijuma cha Sambi weka mpira moja ndani huku, nafasi kwa Mtibwa Sugar. Balama Mapinduzi, pasi zinakuwa nyingi mno, mpira unakwenda nje. Kwa miongoni mwa nafasi kwa Mtibwa Sugar. Jaribu kucheza mpira ndani huku, David anacheza ndivyo sivyo, ni foul kuelekezwa lango la Kagera Sugar. Balama Elia Mapinduzi, Balama jaribu kucheza mpira, anakataliwa, inapigwa tena, wanapoteza nafasi Mtibwa, wameshindwa kuweka mpira ndani ya kamba. Mtibwa Sugar ilikuwa piga ni kupige, jaribu kucheza ule mpira sasa, wana control vizuri. Datus Peter Alex ajaribu kuweka kwa Eric Mwijage, weka mpira moja ndani, Mohamed Makaka, nafasi oh! Mwamuzi anasema hapana, mwamuzi anasema hapana, aliushika kabla ya kuweka mpira ndani ya kamba. Kwenda kucheza ule mpira sasa, Ilamfya anajaribu kuweka mpira moja ndani sasa, nafasi anaweka ndani ya kamba, anatangulia Mtibwa Sugar, wanaweka kambani ule mpira. Vitalisy Jimrod Mayanga, Vitalisy Mayanga anaweka mpira pale ndani ya kamba. Ramadhan Chalamanda haelewi kipi ambacho kimetokea. Ni bao la kwanza kwa Mtibwa Sugar, aliwekwa na Chazi Lamfya ule mpira, Vitalisy Mayanga akakontrol na kuweka ndani ya kamba tu. Vitalis Jimrod Mayanga anawatanguliza Mtibwa Sugar bao 1-0. Msemaji wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru Liga la Mbwike yuko hapa. Unacheza mpira pale. Hey. Anapoteza nafasi Balama Elia. Katika njia sasa wanapita nao, wanakuja tena Mtibwa kama ilivyo kawaida, wanaotoa nje kona. Kagera Sugar wanakwenda kuchunga kona Mtibwa. Twende Isa Rashid weka kona moja ndani sasa, anakaa vizuri, wanaondosha kwenye hatari.
Wana Super Nkurukumbi. David Kameta Duchu anaweka kama ulivyo Jibril Mayanga anakataliwa. Cheza Mfuko Abdallah. Isa Rashid. Isa Rashid anajaribu kuondoka nao. Isa Rashid. Mpira unakwenda nje, ilikuwa nafasi nzuri kuandika bao la pili kwa Mtibwa. Ilikuwa ni miongoni mwa nafasi ya kuandika bao la pili. Omar Suleiman. Ilamfya sasa. Mwamuzi anasema ni foul, hamna foul. Ilamfya wakati anaondoka alikwenda kuzuiwa na Abdallah Mfuko. Benchi la Mtibwa Sugar, miongoni mwa goli ambalo lilifungwa la Mtibwa Sugar kupitia kwa Jibril Vitalisy Mayanga. Omar Suleiman cheza mpira, gol ndani ya kamba, bao la pili. Bao la pili kwa Mtibwa Sugar. Omar Suleiman anauweka mpira ndani ya kamba ule, bao la pili, na wanakwenda kusimama vile Mtibwa Sugar. Mpira wa faul ambao umepigwa na Omar Suleiman umekwenda moja kwa moja, ulipita ukuta, alipiga kwa akili sana, ukaenda ukampita mlinda mlango Ramadhan Chalamanda, ule mpira ukaenda ndani ya kamba. Mabao mawili kwa Mtibwa Sugar. Wanaanza na Ramadhan Chalamanda. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Bado uko nami Ulama Eid Salum kwa leteni yote ambayo atakuwa anajiri hapa. Boli ikishaanza kipindi cha pili, karibu sana, twende pamoja. Jaribu kupambana kweli kweli, anapita nao sasa katika lango la Mtibwa Sugar, lakini nafasi Kagera Sugar unagonga mtambaa panya ule. Wameingia na kasi kweli kweli vijana wa Meki. Ali Nasar Ufudu kasheka katika njia huko sasa, nafasi kwa Kagera Sugar inachezwa, lakini Mohamed Makaka anautoa nje kona. Alikwenda kujaribu mpira ule Eric Mwijage akauweka katika mguu wake, lakini anacheza vizuri mlinda mlango Mohamed Makaka. Hija Shamte weka pira moja kumtafuta hey! Ametoka Mohamed Makaka kwenda kucheza ule mpira. Boli iko wazi sana, open game inacheza mpira moja mrefu na kwenda nje off target. Alikwenda kucheza akautoa nje mlinda mlango Mohamed Makaka katika njia sasa. Ali Nasor anazuiwa aweze kupiga kule, wanacheza huku kamata Mohamed Makaka jaribu kuondoka na mali ile. Juma Nyangi sasa, Mtibwa Mayanga akiwa anaiomba ile. Duchu David ajaribu kupita nao sasa, nafasi oka ndani ya kamba, bao la tatu, bao la tatu kwa Mtibwa Sugar. Omar Suleiman anaandika bao la tatu. Benchi la Mtibwa Sugar raha tu. Awazi Juma, kocha Mtibwa Sugar, akiwa anaonyesha tabasamu. Bao la tatu, cross ya David Kameta Duchu alipita nayo Ladaki Juma Chasambe akaiweka ile, naweza kusema kama alijiweka hivi mlinzi wa Kagera Sugar. Tazama kama Abdalla Mfuko alikwenda kuuweka yeye mwenyewe ndani ya kamba.
Na kuandika bao la tatu kwa Mtibwa Sugar. Vitalis Amini Vedasto Steven Mwihambi. Eric Mwijage kwenda kucheza pasi, chonganisha nafasi, inawekwa ndani ya kamba, mpira unakwenda nje, anapoteza Kagera Sugar. Poteza Eric Mwijage nafasi ile, pasi nzuri sana ambayo ilitengenezewa na Messi Kiza Diego, mpira ukaenda kupunyua ule mlingoti, ulikataa kuingia kabisa kwenye nyavu zile. Vitalis tumia nguvu kweli kweli, yuko pale Mhenga Talim Hassan kutaka kumpa msaada ule. Lada Kijuma Chasambi Mhenga Hassan anajaribu kuweka pasi moja nzuri, nafasi zio katika njia ile. Yumo huyu kumbe. Yuko vyema mali ile. Omar Suleiman Vitalis Jimrod Mayanga, nafasi tena, anajaribu kuondoka na Ismail Wesa, weka pira kina anakamata Chalamanda kaweka katika imara. Ramadhan Chalamanda, shoti ya chini chini inachezwa ile, lakini miongoni mwa nafasi inapigwa pira unakwenda nje. Goal kick. Miongoni mwa vijana ambao kipaji kinaonekana kwake, aliresivu vizuri sana ule mpira, lakini mguu wa kushoto haukulenga. Eric Mwijage jaribu kupita nao sasa, anazuiwa katika msitu mnene, nafasi kwa Kagera sasa inachezwa na kataa Mohamed Makaka, futa Mohamed Makaka, Docho de Ismail Muhesa weka sasa nafasi sasa kwa Mtibwa, kamata mina mlango Ramadhan Chalamanda kaenda kuficha ule kaenda kuficha Ramadhan, jaribu kucheza sasa huku, anapita nao tena, anakamata Mohamed Makaka, anaukamata ule mpira Mohamed Makaka vizuri. Alikwenda juu juu akaenda kuukamata, alikwenda juu juu. Hatimaye dakika 90 za mchezo wa raundi ya 29 ligi kuu ya Tanzania bara zinamalizika katika uwanja wa Manungu Complex hapa Turiani mkoani Morogoro. Ni Mtibwa Sugar ambao wamechukua alama zote tatu, amebakisha alama zote tatu.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.